إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه إنه لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, unwan ya khutba yetu ya leo, madha qaddamta lidinillah, umefanya nini kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe kama Muislam ambaye amanta billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya, madha qaddamta lidinillah? Wewe ambaye umemwamini Allah ukamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukaamini kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, umefanya nini kwa ajili ya Uislamu huu? Ndugu zangu katika iman, taratibu zetu za maisha zilivyo, kila mmoja miongoni mwetu anaamka asubuhi, anajiandaa kwenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Wengine wanakwenda maofisini, wengine wanakwenda sokoni, wengine wanakwenda mashuleni, alimradi kila mmoja anakwenda kwenye asbab za maisha. Alafu tunarudi jioni kwa ajili ya kupumzisha viwiliwili vyetu baada ya shughuli za kutwa nzima. Lau sa'alta ahadana fi yawmihi madha qaddamta lid-dini fi yawmika hadha, baada ya kutwa nzima na kuhangaika kwa ajili ya dunia, lau kama utamuuliza mmoja wetu au wewe ukajiuliza swali hili, kwa siku ya leo nimefanya nini kwa sababu ya Uislamu? Yani jambo ambalo umelikusudia hasa, kama vile ulivyokusudia kutoka nyumbani kwako asubuhi ukaenda kwenye shughuli zako kwa sababu ya dunia yako, kwa sababu ya kuhudumia tumbo lako na kwa sababu ya kuhudumia familia yako, ukajiuliza kwa sababu ya dini hasa, madha qaddamtu, nimefanya nini katika siku yangu ya leo? Lau sadaqta fil jawab, lau kama utakuwa ni mkweli katika majibu, lakana aljawabu la shay, majibu yatakuwa sijafanya lolote. Naam, la shay, ni kweli kwamba hujafanya lolote, kwa sababu usije ukasema mimi nimeswali. Kuswali ni wajibu, ni faridha ambayo amekufaradhishia Allah, na wewe kwa kukubali la ilaha illa Allah, maana yake unatekeleza majukumu ya la ilaha illa Allah. Lakini ni kitu gani umekifanya? Umejitoa kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ya dunia yako, badhalta kathiran, umefanya mambo mengi.
Umetoa muda wako, umetumia juhudi zako, umetoa mali yako kwa sababu ya dunia yako, lakini kwa sababu ya dini yamekuja yale yaliyokuja tabaan walaisa qasdan, si kwa sababu umeyakusudia, yamekuja tu. Ndugu zangu katika iman, inna ni'ama Allahi alaina kathira la tu'addu wala tuhsa. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni nyingi, hazidhibitiki kwa idadi. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana min al-adam, ametuumba hatukuwa chochote, akatulea kwa neema zake nyingi mpaka tumekuwa, ukafikia kiasi cha kutambua na kujitambua kwamba wewe ni mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatubebesha neema nyingi sana, kama alivyosema Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtajaribu kuzihesabu neema za Allah kwa idadi hamwezi kuzidhibiti. Madha qaddamta muqabila hadhihi an-ni'am, umefanya nini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha nazo? Ndugu zangu katika imani, yako maswali mengi ya kujiuliza. Wewe ambaye ni baba, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya kuwa ni baba, una mke, una watoto, una familia. Jiulize swali hili, umefanya nini? Ni mkakati gani ulionao wa makusudi kabisa kuhakikisha Uislamu upo nyumbani kwako? Kama unavyopanga mikakati maalum madhubuti na ambayo inapimika na kutathminika kwa sababu ya dunia yako, ni mikakati gani, jiulize, umeifanya kwa sababu ya kuhakikisha Uislamu upo katika nyumba yako, ya kuhakikisha akida sahihi ipo ndani ya nyumba yako, watoto wako wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, nyumbani kwako inasimamisha swala tano, mke wako anavaa kwa mujibu wa sheria, mke wako ana maadili ya dini ambayo anayehamisha kuyapeleka kwa kizazi chako. Ni mkakati gani wa makusudi umeufanya? Lakini wewe ambaye ni mfanyabiashara, ni mkakati gani wa makusudi kupitia kazi yako hii ya biashara umeupanga ili kuhakikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaonekana katika maisha yako kiasi kwamba watu wanaoamiliana na wewe wanatambua kwamba huyu ni Muislamu? Lakini wewe mwanamke wa Kiislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa majukumu ya kulea, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ni mlezi, ni msimamizi, ni mchunga katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa siku ya Kiyama kunako usimamizi wake. Umefanya nini wewe mama wa Kiislamu kuhakikisha watoto wako wanaleleka katika malezi mazuri ya Kiislamu, kuhakikisha Uislamu unaonekana katika nyumba yako? Ndugu zangu katika imani, kama tutakuwa ni wa kweli ndani ya nafsi zetu, Uislamu wetu unaonekana katika mavazi yetu, Uislamu wetu unaonekana tunapokuwa msikitini kama hivi, lakini Uislamu haupo katika maisha yetu. Itathmini nafsi yako, kila mmoja aitathmini nafsi yake. Kwenye biashara yako, wewe ambaye ni mfanyabiashara, unatofautika na asiyekuwa Muislamu, yaani kiasi kwamba watu wajue unaofanya nao biashara kwamba huyu ni Muislamu, ndiyo maana miamala yake iko tofauti na wengine. Wewe ambaye ni msimamizi pengine katika shughuli zako, ofisi yako, wale unaofanya nao kazi walioko chini yako, je, wametambua kama si mavazi kwamba pengine unavaa kanzu, unavaa na kofia nzuri, watu wakakutambua kwa sababu hiyo? Ukiacha mavazi, miamala yako ina utafsiri Uislamu. Akhlaqi zako, tabia zako, maneno yako yana utafsiri Uislamu. Ndugu zangu katika imani, maswali kama haya na mengine mengi yasiyokuwa haya yatakikana alla namalla tarhaha ala anfusina, tusichoke kujiuliza maswali haya. Lazima kila mmoja awe ni mwenye kujiuliza, je, nimefanya nini kwa sababu ya Uislamu? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala Ametutaka kila mmoja aihesabu nafsi yake. Na unapoihesabu nafsi yako, kwa sababu haujafika wakati wa kuhesabiwa, maana yake utaitumia fursa ya umri wako uliobakia kurekebisha pale ulipokosea. Ikhwata al-iman, sikilizeni nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anatuita, anatunasihi, anatutaka tuzihesabu nafsi zetu na tuweze kujirudi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu, angalia hata wito wenyewe wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wito wa kubembeleza. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu za madhambi katika nafsi zenu, yani mtu kafanya madhambi mpaka amepitiliza. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, lakini ni mwenye huruma sana kwa waja wake. Kisha akasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa anibu ila rabbikum, wa anibu ila rabbikum, rejeeni, rudini kwa Bwana wenu, kwa Mola wenu mlezi. Wa aslimu lahu, na mjisalimishe kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijamjia mmoja wenu adhabu. Thumma la tunsarun, kisha wakati huo itakapofika adhabu ya Allah hakuna yeyote anaweza kukunusuru na kukukinga na adhabu ya Allah. Akaendelea kutunasihi Allah, anasema wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, yafuateni mazuri yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, ni Qur'ani. Kwa hiyo tunaweza kusema naifuateni Qur'ani, ishini na Qur'ani, maisha yenu yawe ni kwa mujibu wa Qur'ani inavyokuelezeni. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijakufikeni adhabu baghtatan, adhabu yenyewe ikawa ni ya ghafla, hauna maandalizi, kabla haujafika wakati huo. Wa antum la tash'urun, hali ya kuwa hamtambui. Ukiwa katika ghafla, mara anakuja muonyaji, lakini ni muonyaji ambaye hakupi nafasi tena ya kujiandaa. Wa antum la tash'urun, wakati huo itakapofika adhabu hiyo, Allah anasema an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, atasema mtu kwa kusikitika na kujuta, ya hasrata, majuto yangu mimi, hasara yangu iliyoje, ala ma farrattu fi jambillah, kwa uzembe niliyoufanya upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu lamina sakhirin, na mimi nilikuwa ni katika watu wenye kutokujali, watu wenye kupuuza, watu wenye kufanya maskhara, lakini sasa yamekuja kwa yakini, unayaona mbele yako. Hizi ni nasaha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, au taqula law anna Allah hadani, au akaja kusema mtu kwa kusikitika na kujuta, anajilaumu, law anna Allah hadani, lau kama Allah angelikuwa amenipa hidayah, ameniongoza, la kuntu minal muttaqin. Lakini hidayah, ndugu yangu katika imani, ni hii Qur'ani, hidayah ni sunna za Mtume, hidayah ni huu ukumbusho ambao tunakumbushana. Kwa hiyo haitofaa mtu kusema lau anna Allah hadani, lau Allah angelinipa uongofu, lau Allah angeliniongoza, la kuntu minal muttaqin, na mimi ningelikuwa ni katika watu waliochukua tahadhari, ningelikuwa ni katika watu waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Au taqula hina tara al'adhab, au asije kusema mtu pale atakapoiona adhabu, lau anna li karra, lau natamani ningelipata fursa ya kurudi tena, ningelijaliwa muda nikajipange tena, fa akuna minal muhsinin, na mimi niwe ni katika wale waliokuwa wema, wale waliofanya vizuri. Bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbart wa kunta minal kafirin. Allah anasema wakati huo itakapofika haya tuliyoyataja, wallahi haitokubaliwa dharura kama hizo, majuto hayatosaidia, lakini majibu yatakuwa ni makali. Bala Qad jaatka ayati, yalikujia maonyo yangu, ulikujia ukumbusho, fakadhabta biha, ukakadhibisha. Ndugu zangu katika imani, kukadhibisha sio kusema kwamba mtu aseme hakuna kiyama, hakuna malipo, hayo ni uongo. La, lisanul hali afsahu min lisanil maqal, uhalisia wa maisha ya mtu anayoyachagua mwenyewe, matendo yake yanaeleza uhalisia wa yale yaliyomo katika moyo wake. Ndugu zangu katika imani, ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala ni za kweli na itafika, na kila mmoja atashuhudia kwamba haya ndiyo yale ambayo tulikuwa tukikumbushwa, haya ndiyo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kwa hakika al-amalu li hadha ad-din mas'uliyatu kulli muslimin wa muslima, kuihangaikia dini hii na kujitoa kwa sababu ya dini na kufanya juhudi kwa sababu ya dini hii, wallahi ni masulia ya kila mmoja aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baadhi yetu wanakuwa na mawazo ya kwamba pengine kazi ya dini ni kazi ya mashekh, ni kazi ya ulama, ni kazi ya maduati walinganiaji. Lakini wallahi masulia ya dini ni masulia ya kila mmoja miongoni mwetu. Na wallahi kama sio ufinyu wa muda, ningelikupeni mifano ya wazi katika maisha ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotambua anna al-amala lid-din mas'uliyatu kulli fard, kwamba kuifanyia kazi dini, kuihangaikia na kuitumikia, kuhakikisha inakuwepo na inakuwa hai ni majukumu ya kila aliyetamka la ilaha illa Allah. Iko mifano mingi katika maisha ya Waislamu, lakini kwa sababu tu ya kukumbushana pengine ala al-ujala, kila position aliyokuweka Allah subhanahu wa ta'ala, una nafasi ya kuutumikia Uislamu. Wewe unaweza ukawa si sheikh, ukawa sio daia, manake huwezi kuwalingania watu kwa maneno, lakini matendo yako yakawa yanaulingania Uislamu. Na hivi ndivyo alivyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wako wengi wameingia katika Uislamu kupitia akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia akhlaqi za masahaba, mema waliokuwa nayo, tabia zao, miamala yao ikawafanya watu watambue kwamba hii ndiyo dini ya haki. Ndugu zangu katika imani, kwa nafasi yoyote aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala utumikie Uislamu. Wewe ambaye ni tabib, daktari, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema hii na atakuuliza kuhusu neema hii. Hatakuuliza kwamba uliwatibu watu wangapi, hatakuuliza kwamba uliwachaji kiasi gani, atakuuliza juu ya neema hii uliitumia vipi ikukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Allah anasema mtaulizwa kunako neema, na Allah ametupa neema tofauti tofauti. Kila mmoja miongoni mwetu ana neema ambayo mwenzie hana, lakini neema hiyo tambua kwamba ni masulia, ni majukumu. Kabla haijawa ni sharaf, kwanza ni majukumu. Kwa hiyo wewe daktari, itumie nafsi yako kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi uliyopewa. Na wewe ambaye ni mfanyabiashara, itumie nafasi hiyo ikukurubishe kwa Allah, lakini iwe ina present Uislamu, watu wauone Uislamu kupitia miamala yako. Na wewe ambaye umepewa nafasi ya kusimamia pengine jukumu, ni kiongozi pahala fulani, kupitia nafasi hiyo uliyopewa na Allah uonyeshe Uislamu, watu wayaone mazuri ya Uislamu mpaka watamani kuwa ni Waislamu. Haya ndiyo majukumu ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, nimesema mwanzo wa hotuba yangu kwamba lau kama utakwenda ukiuchunguza Uislamu tunaoishi nao, kwa Waislamu, Uislamu wetu umekuwa na maeneo kama hivi kwenye nyumba za ibada, mtu akivaa kanzu akapendeza akaja msikitini akaswali, sasa anaonekana ni Muislamu.
Lakini Uislamu katika maisha yetu, katika maneno yetu, katika matendo yetu, katika tabia zetu, katika familia zetu, vile tunavyoamiliana na familia zetu, Uislamu uko mbali na sisi tuko mbali. Lakini tutambue kwamba dini ni akhlaqi, dini ni muamala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa tabia, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hili ni jambo ambalo limepotea katika maisha yetu. Tabia ndiyo ziakisi Uislamu tulionao, tabia ndiyo zionyeshe kwamba Uislamu ni neema. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azirekebishe tabia zetu, atujalie katika wale ambao tunasikia na tukafuata. Lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie kila mmoja awe anaumwa Uislamu, awe anafikiria kuhusu Uislamu, na daima swali hili lisitoke katika vichwa vyetu: madha qaddamta lilislam, umeutumikia vipi Uislamu? Kuna kitu gani wewe umekifanya kwa ajili ya Uislamu? Wasallu ala nabiyikumul karim. Faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.